Hii leo ukimuuliza shabiki wa klabu ya Simba na Yanga kuhusu King Kibaden, majibu yao lazima yatarejelea mwaka wa 1977. Alifanya nini Kibaden mpaka mashabiki wa klabu zote mbili, Simba na Yanga, hawatamsahau katika historia ya mpira wa miguu nchini Tanzania? Basi hii leo Best TV tunaiangaza historia ya gwiji wa soka kutoka nchini Tanzania, King Kibaden. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Kwanza kabisa tuanze na historia yake Kibaden. Jina lake kamili anaitwa Abdallah Kibaden. Alizaliwa mnamo mwaka wa 1949 pale Mbagala Kiburugwe jijini Dar es Salaam. Alikuwa ni mtoto wa pili kati ya watoto sita katika familia yao na aliweza kusoma elimu ya awali katika shule ya Kiislamu iliyofahamika kwa jina la Nabii Bupunja iliyokuwa Ilala pale pale jijini Dar es Salaam, na baadaye alijiunga na elimu ya kati katika shule ya Makurumla na baadaye aliweza kuhitimu darasa la nane. Na alipoweza kuhitimu darasa la nane, King Kibaden alianza kufanya kazi za garage, kwa maana kwamba aliweza kujipatia ajira ya kutengeneza magari. Akiwa pale garage, King Kibaden alikuwa ni miongoni mwa watu mashuhuri kweli kweli, kwa sababu alipenda sana kusakata kandanda, na hapo klabu ambayo ilifahamika kwa jina la KAE au KAE iliweza kumchukua King Kibaden na kwenda kucheza soka katika klabu hiyo. Akiwa katika klabu hiyo, King Kibaden aliweza kufanya vizuri kweli kweli, kitu ambacho kiliweza kusababisha asajiliwe na klabu ya Sunderland. Ikumbukwe tu Simba kipindi hiko ilikuwa ikifahamika kwa jina la Sunderland mwaka wa 1970, lakini baada ya mwaka mmoja King Kibaden kuweza kujiunga na Sunderland, ndipo jina liliweza kubadilishwa, kwa maana kwamba mwaka 71 jina lilibadilika kutoka Sunderland na kuwa Simba ama wekundu wa Msimbazi Simba. King Kibaden akiwa katika klabu ya Simba aliweza kufanya tukio kumbukwa katika historia za mpira nchini Tanzania. Kibaden aliweka rekodi ya pekee mwaka wa 1977 kwa kuweza kufunga mabao matatu, yani hat-trick, na aliweza kuifunga mabao hayo matatu klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo walikuwa ni watani wa jadi Simba na Yanga. Kibaden ni miongoni mwa mtu ambaye aliweka rekodi kubwa kweli kweli baada ya kuweza kupachika mabao matatu. Kibaden aliwahi kusema kuwa kabla ya mechi hiyo kikosi chao kiliweka kambi Kibaha kabla ya mechi chini ya kocha ambaye aliweza kupata mafanikio makubwa kweli kweli na klabu ya Simba aliyefahamika kwa jina la Dimitar Samsonov, miongoni mwa makocha bora kuwahi kutokea katika ligi kuu nchini Tanzania. Katika mahojiano na gazeti la Mwananchi, King Kibaden aliweza kuelezea kwa nini ama ni sababu gani ambazo ziliweza kusababisha Dar es Salaam Young Africans waifunge mabao 6-0. Ilikuwa hivi: siku tatu kabla ya mechi, King Kibaden alisema ya kwamba Dar es Salaam Young Africans walikuwa wakicheza mechi, hivyo wachezaji wa klabu ya Simba walikwenda kuiangalia mechi ambayo Dar es Salaam Young Africans walikuwa wakicheza. Baada ya mechi hiyo kuweza kumalizika, Yanga waliweza kuibuka na ushindi, kitu ambacho mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans waliwaona wachezaji wa Simba wamekaa katika jukwaa, basi wakaanza kuwatukana, kuwazomea, lakini pia kuweza kuwatupia maganda ya machungwa, kitu ambacho wachezaji hao wa Simba hawakupenda kweli kweli. Tena mashabiki wakaendelea kuwaambia kwamba bado zamu yao, ambapo ilikuwa ni siku ya Jumamosi mwaka 77. Kibaden anaeleza kuwa waliweza kurejea Kibaha ambapo waliweka kambi yao mida ya saa 2 usiku, wakaendelea kufanya mazoezi kwa uchungu kwa sababu tayari wameshakwisha kudharauliwa na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Hakika usiku wa deni haukawii, Kibaden alisema hivyo. Siku ya Jumamosi mwaka 77 ndipo alipoweza kucheza mchezo huo ambapo Dar es Salaam Young Africans aliweza kupigwa mabao 6-0 ikiwa kama kisasi ama kuweza kulipa kisasi ambacho mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans waliweza kuwafanyia wachezaji wa Simba. Kibaden ambaye aliweza kupachika mabao matatu, yani hat-trick, katika ushindi wa mabao 6-0, anaeleza kuwa vijana wa sasa hivi ni ngumu kuweza kuvunja rekodi yake kwa sababu vijana wengi wao wanaridhika. Baada ya kuweza kuondoka katika klabu ya Simba, King Kibaden alitimukia pale Majimaji ya pale nchini Songea ambapo alicheza kwa muda Mchache tu na kwenda kusomea ukocha nchini Brazil, lakini pia Ujerumani, na baadaye akawa katika benchi la Simba Sports Club akiwa kama kocha wa klabu hiyo. Hiyo ni historia fupi ya gwiji wa kandanda kutoka barani Afrika, lakini pia kutoka nchini Tanzania. Hapa anamzungumzia King Abdallah Kibaden. Jina langu naitwa Mbwile Musa.